Akasema wewe wajua Bwana. Aliposema wewe wajua Bwana, Mungu akamwambia sasa sema. Aliposema ghafla mfupa ukaanza kuungana na mfupa mwingine. Mfupa unaanza, mkono unaanza kufuata mkono mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mguu unafuata mguu mwingine. Mwisho wa siku fuvu likasimama, li skeleton. Alafu ngozi ikaanza kukaa hapo, mishipa ikaanza kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mishipa ikaanza kukaa hapo. Alafu alipomaliza akasema kwamba haina uhai ndani yake. Kakapuliza ka upepo mwanana, hewa ikaingia, alafu likawa jeshi lenye uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa anamaliza, nilikuwa natoa story hapo ndio nimeanza kuhubiri. Nilikuwa natoa story ndio nimeanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu alipokuwa anamaliza akamwambia basi. Akamwambia hivi, akaja kusema basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi, mstari wa 12. Hiyo story ni kuanzia 1 mpaka 11. Bwana Yesu asifiwe sana. 12 anasema kwamba basi tabiri uambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakayewafunua makaburi yenu. Ina maana kwamba hawa watu waliokuwa wamekufa, walikuwa wameasi, walikuwa wamekufa, wameoza, lakini Mungu akaleta uhai kwenye mifupa mikavu. Na usichokijua, nilisema jana ya kwamba mtu asiye na Mungu ni mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu kisichokuwa na uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo anasema kwamba nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi. Nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi. Asiye na roho wa Bwana, yani asiyekuwa na Yesu haishi, amekufa ingali anatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kilichokufa kina furaha. Kilichokufa kina furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi, nami nitawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua kuwa mimi ni Bwana. Nimesema hayo, naam, na nitayatimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uhai uko ndani ya Yesu Kristo pekee. Uhai uko ndani ya Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa hai, njoo kwa Yesu. Unataka kuwa hai, njoo kwa Yesu. Unataka kuishi, njoo kwa Yesu. Ndio maana akasema ya kwamba kila anayempokea anampa uzima wa milele. Huwezi ukatoa uzima kwenye kitu kilicho hai. Unatoa uzima kwenye kitu kilichokufa. Huwezi ukatoa uzima kwenye kitu kilicho hai. Unatoa uzima kwenye kitu kilichokufa. Ina maana kwamba kabla ya kuwa na Yesu, mwanadamu alikuwa amekufa, alikuwa amefariki, alikuwa ameoza, lakini akimpata Yesu anakuwa hai. Ndio maana hawa watu wana furaha namna hii, kwa sababu wako hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana stress. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawana nini? Mwambie mwenzio mimi sina stress. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzio mimi sina stress. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo kumpata Yesu ndugu yangu ni kupata kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumpata Yesu ni kupata uzima wa milele. Na huu uzima hata kama usipokuwa na mwili huo unaishi. Hata kama usipokuwa na mwili huo unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaambia Waefeso kwenye Waefeso 2 sura ya 5, 2 mstari wa 5 anasema kwamba hata wakati ule tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa yetu, hata wakati Tulipokuwa tumekufa kwa sababu ya makosa, kwa sababu tulikuwa tunakosea, kwa sababu tunakosea, kwa sababu unaishi kwenye dhambi, umekufa. Kwa sababu haujakombolewa na Yesu Kristo, haujamwamini Yesu Kristo, umekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii nakwambia tu kweli, hata kama unajiona unaishi lakini umekufa ndani yako, kwa sababu roho iliyo hai ni roho iliyo na Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi, makosa yetu alitufanya hai pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Tuliookoka tumefanywa hai pamoja na Kristo. Yesu alipokuwa anafufuka, wakati walipokuwa wanadhani wamefanikiwa kumuua Yesu Kristo, lakini kumbe alikuwa anawafuata watu waliokuwa wamekufa. Alitufuata sisi tuliokuwa tumekufa, lakini siku ya tatu wakati anaibuka, akaibuka na mimi. Wakati anaibuka, akaibuka na Ndalo mchungaji. Wakati anaibuka, akaibuka na wewe mama, akaibuka na wewe, akaibuka na wewe. Unapomwamini Yesu Kristo unafufuliwa, unatolewa kwenye mauti, unaingia kwenye uzima. Inua mikono, inua, inua mikono, inua, inua mikono, inua, inua mikono, inua. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndo raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anafufuka, akafufuka na sisi. Akasema ya kwamba ninyi hampaswi kukaa huku. Ndio maana ukirudi nyuma kwenye kitabu cha Mathayo anasema ya kwamba alipofufuka mwanangu, watakatifu waliokuwa wamekufa kabla hajafa yeye wakaonekana wakitembea Yerusalemu, wakaonekana wakipiga misele Yerusalemu, alafu wakaungana pamoja na yeye kwenda kwa Baba. Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, aliinuka na watakatifu wote waliokuwepo huko kuzimu, maana alikuja kuwakomboa pia. Hey, hii ndo raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Nguvu ya Yesu Kristo, nguvu ya Yesu Kristo inaleta uzima kwa kila anayeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unapomkataa Yesu unakataa uzima wako. Unapomkataa Yesu unakataa uzima wako. Unapomkataa Yesu unataka kuendelea kwenye ufu. Manake matendo yoyote ya giza, matendo yoyote ya mtu aliyekufa ni matendo mabovu. Njoo uwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ngoja nikwambie kitu kimoja. Raha ya huku umesamehewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Bwana anasema ya kwamba, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Daudi wakati anaandika Zaburi aliyakumbuka matendo makuu ya Mungu wakati wanatoka tangu wako Misri, walipokuwa jangwani, tangu mpaka wanafika kule. Akaandika kwenye Zaburi yake akasema kwamba kama Bwana angehesabu makosa yetu, ni nani angesimama? Sasa nikuulize wewe ndugu yangu unayemkataa Yesu, hivi Mungu akihesabu makosa yako utatoboa kweli mwanangu? Yaani sikufichi, hata mimi sitoboi. Hata mimi sitoboi. Ninayekuhubiria hapa, ila natoboa kwa sababu Yesu Kristo alikufa pale msalabani, alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Hey! Najinoma noma, najinoma noma, najinoma noma kwa Yesu. Ai, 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 ai. Inua mikono, inua. Inua mikono, inua. Inua mikono, inua. Inua mikono, inua. Piga makofi na vigelegele. Tunayo raha kwa sababu Bwana hatuhesabii makosa yetu. Bwana ametusamehe makosa yetu. Hatazami maovu kwa sababu pale alipotuokoa alifuta, nasi kwa sababu tumetakaswa. Unajua ni nguruwe tu, ni mjinga, ukimwogesha anarudi kwenye matope. Nilipooshwa nikaona kabisa hapa hakuna tena kurudi kwenye Matope, kwa sababu mtu anayejielewa ukishamwogesha anaanza kunyata kwanza. Hey, nguruwe tu peke yake ukimwogesha mwanangu anaona kwamba wewe umemzingua, anarudi kwenye matope. Lakini wenye akili wa vijana nilikimbia kwa sababu niliona tu, nilitabiri kwamba hii nguo yangu nyeupe na ile staili yao papo nashuka na magoti, nitachafua magoti, nitachafua suruali yangu hapa nyeupe kabisa. Nikaona hawa wataniharibia, ngoja nishuke kabisa. Nashuka, nafika pale naona nikasema yale yale, kwa sababu najua suruali yangu ni safi. Wewe ukipita na uchafu wako nalinda suruali yangu kwa sababu ni nini? Safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi utakatifu kwa sababu tumetakaswa. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana haoni tena hatia kwetu. Bwana haoni tena hatia kwetu. Tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ai, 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 ai. Nisikie makofi na vigelegele. Inua mikono, inua. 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 Shangilie Yesu. We DJ. We DJ. Una hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umempata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio raha ya kuwa ndani ya Yesu. Kuna raha gani nyingine? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hatuhesabii makosa. Tumetakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu. Naam. Angehesabu makosa yetu tusingetoboa. Bwana ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Warumi 3 mstari ule wa 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusomea tu vizuri. Haleluya. Ni raha sana kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Supige makofi na vigelegele kwa Bwana. Wewe ongeza tu makofi na vigelegele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia anavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna mwenye mwili anayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Unajua kwa nini nasema hivi? Yaani mwanadamu ukimwambia kwamba hiki ni kibaya ndio anakifanya. Mwanadamu sifa yake. Ukishainuka kumwambia hiki ni kibaya. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi ushoga unapingwa sana, ila mashoga wanaongezeka kila siku. Kwa sababu unapowazuia kumzuia mwanadamu, anaanza kuuliza kuna utamu gani huko wanakokuzuia? Nakwambia ukweli, wanaanza kufikiria huko kwenye wanazuia kwa nini? Yaani wewe Hashimu, wewe tukufungia kwenye nyumba yenye vyumba 100, tukakwambia vyumba vyote ingia, ila 99 ingia, ila hiki chumba usiingie. Yaani utakuwa ukipita unajiuliza kwa nini nimeambiwa nisiingie kwenye hiki chumba? Yaani vyumba vyote 99 wewe ingia, ila hiki kimoja kitakupa stress mpaka usiku wa manane unanyanyuka unaenda kuchungulia kwenye kikomeo. Kwa sababu gani? Umezuiwa kuingia. Hiyo ndio sifa ya mwanadamu. Kitu kibaya ukishamkataza tu. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Adamu na Hawa waliambiwa miti yote, bustani yote, kuanzia mashariki mpaka magharibi, kaskazini na kusini, kuleni matunda yote isipokuwa mti huu. Mwanangu aliukodolea macho. Waliukodolea macho. Wakaanza kuutamani, kwa sababu jaribu linaanza na wewe kutamani. Alafu unaanza kuvutwa na kudanganywa. Ukishadanganywa unafanya, alafu ukishafanya inazaa nini?
Mauti. Wakautolea macho mpaka wakala. Kwa sababu we miti yote mwanangu, we miti yote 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 kuleni, matunda yote kuleni, ila huu wakautolea macho. Hiyo ndio shida ya wanadamu. Shida ya nini? Ukishamkataza kitu lazima akifanyaje? Akifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana chagua kuihubiri neema ya Mungu. Ukishaanza kuhubiri neema ya Mungu, uovu unaondoka. Ukianza kufundisha kuhusu dhambi, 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 hata mtu kila siku mbona anasema nazini, nazini. Unajua sometimes msema mchungaji wanaweza huko Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ngoja niseme. Mwanza mkatubishwa hata na dhambi ambazo hamjawahi kuzifanya. Yaani mtu kasikia skendo huko nje, mwisho wa siku mtu anaanza kuwaza, mbona hili jambo linazuiwa sana? Anaona ngoja nionje, na kwa kuonja anapotelea umumo. Lakini tukifundisha kweli ni rahisi sana. It is so simple. Ni sweet kabisa, ni rahisi sana, ila ina nguvu ya kuokoa. Ina nguvu ya kuokoa. Ina nguvu ya kuokoa. Kwa sababu ukishafundishwa kupenda, ukishafundishwa kupenda. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nani hapa anaweza akamsaliti mume wake? Kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, wewe umsaliti mume wako kwa sababu amekwambia anakupenda, si ndio? Naona mpenda. Ndio sababu hiyo. Kwani unamsaliti mume wako au umsaliti mume wako kwa sababu unaogopa atakuacha? Ila si kwa sababu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio hiyo kitu? Au aliwahi kukutisha ukinisaliti nitakuacha? Hivi nije kwako mwanangu binti nikwambie na mimi nakupenda, ila siku ukinisaliti nakuacha. Utanikubali? Ndio maana wachungaji wakaamua kukazia kwenye shida na huko, ila kwanza upendo kwanza. Tunapendana mimi na wewe, hayo mambo mengine mimi nachojali ni nini? Upendo unanifanya nisimsaliti mke wangu, hata nikikutana na wanawake warembo kuliko yeye, naangalia nakuta nampenda yule mwanamke vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kwanza inayoanza mpaka una mtu anasaliti, anaacha kupenda. Ukiona mtu anaanza kusaliti, kilichoanza kwanza ni kuacha kupenda. Ukiacha kupenda, unaanza kuona ana kasoro, kwa sababu upendo unastiri wingi wa, unavumilia yo. Kumbe mnajua hiyo upendo. Yaani ngoma amepika ugali mbichi, upendo unaweza ukala na usilalamike. Unavumilia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana Mungu anatupenda pamoja na makosa yetu, akasema nikiwaokoa namna hii ya upendo nitawavuta kwangu, nikishawavuta kwangu, huu upendo niliowaonyesha wataendelea kujifunza taratibu taratibu kunipendeza. Hey, ukimwonyesha mtu upendo, mbona mwanamke mmoja alipika ugali mbichi, alafu baya zaidi sasa kulikuwa na wageni. Atamteteaje mume wake? Mume alipokula tu akaona kabisa, mama fulani, huu ugali wa leo mtamu sana bwana. Alafu mbele ya wageni ugali na upenda sana ugali. Alafu jamaa wanakula pale, sasa mgeni huwezi ukatoa excuse mbele ya mwenyeji ameshausifia ugali. Wanatoaje excuse? Akala mwanamke wewe mwenyewe unamshinda jamaa, nilete na huo, akala na wa mke wake. Kamstiria makosa yake, si ndio? Kamstiria makosa yake. Nilitaka tu kusema, nilitaka kusema lakini ngoja kwanza nimwache. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastiri nini?
Mungu ana upendo, ndio maana anastiri makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hayo ukishastiriwa makosa, wanawake mnajua ukifichua hiyo siri, siku nyingine kama ulitokotesha kidogo, utatokotesha lisali zima ili utoke. Sisi kwetu tunasemaga ule unaunukia, unaunsura unsura. Yaani unanukia ugali, unaunukia, unaungulia ungulia vizuri. Si unamkumbuka, unaujua? Bwana Yesu asifiwe sana. Utajitahidi siku inayofuata unaupika upiru. Kwa sababu gani? Jana nilistiriwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anahubiri upendo ili ukishakuja, akisha kuonyesha upendo. Alimsamehe yule mwanamke Mariamu. Alipomsamehe akasema kwa alipokuja baada ya kumsamehe tu, siku iliyofuata akaleta marhamu nzuri yenye gharama kubwa, alafu akaimwaga miguuni pake, akafuta na nywele zake, yale akaamua kwamba nimemsamehe sana, ndio maana napenda. Hey, nimemsamehe sana, ndio maana napenda. Ukishajua kile Mungu alichokifanya kwako, utampenda Mungu kiasi kwamba hautaona sababu ya kumsaliti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muamini Yesu leo. Yesu anakupenda sana kuliko mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Anasema hivi, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirishwa pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Alafu 23 anasema kwa sababu wote kwa kutenda kwake dhambi ya Adamu. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Alafu 24 anasema kwamba wanahesabiwa haki bure. Sema haki bure. Unasamehewa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasamehewa nini? Hautoi chochote ili usamehewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasamehewa bure. Wanahesabiwa haki bure. Wanasamehewa bure. Wanasamehewa nini? Kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Alafu anasema 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Awe nini? Mungu amemweka Yesu Kristo awe mpatanishi kwa ajili ya dhambi zote walizozitenda wanadamu. Sio tu kwamba hizo unazotenda sasa hivi, ulizotenda kabla hujazaliwa na utakazozitenda, anakusamehe. Amemchagua awe nini? Mpatanishi wa dhambi zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Dhambi zote zilizotangulia kufanywa zinafutwa katika jina la Yesu unapoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio maana Yesu anatupatanisha ili aondoe dhambi zetu, ili ayafute makosa yako, na yuko tayari kukupatanisha leo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Yuko tayari kukupatanisha leo. Unahesabiwa haki bure, unasamehewa bure katika Yesu Kristo. Mungu yuko tayari kukusamehe bure kabisa, bila gharama yoyote. Hautoi chochote ili akusamehe. Yuko tayari kukusamehe bure leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii yuko tayari kukusamehe bure. Kama wewe uko mbali, unaweza ukasogea tu karibu. Unaweza ukasogea karibu. Unaweza ukasogea karibu. Wakati huu tunamaliza, tumebakisha siku chache sana. Siku chache sana. Ni wakati wa kufanya uchaguzi. Ni wakati wa kufanya uchaguzi ambao ni bora kabisa. Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima. Natoa shauri leo, chagua uzima ili uweze kuishi. Chagua uzima ili uweze kuishi. Uzima unapatikana katika Yesu Kristo peke yake.
Unahitaji kupatanishwa na Mungu, inua mkono wako na usogee hapa mbele. Inua tu mkono wako. Wewe unaondoka, ni vizuri kama ukisubiri tukamaliza wote. Ni vizuri kama ukasubiri tukamaliza wote, ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyanyua tu mkono wako kama unahitaji upatanisho na Kristo leo. Nyanyua tu mkono wako wewe mwenyewe. Karibuni wachungaji. Ongeza tu biti. Wewe ndio mwenye uchaguzi. Kuamini ili ukombolewe au kukataa uendelee kuteseka. Mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Tuimbe Baba, mimi sema Baba, Yesu,
Mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, Baba ninakuabudu,
mbele zako, ehe, mikono yangu Baba, sema tena Baba, Yesu,
Baba ninakuabudu,
sema Baba,
Baba, Baba ninakuabudu,
mimi mbele zako
Funga macho yako, nyosha mikono yako juu.